And worship. Saidieni. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Father, in the mighty name of Jesus, we come in your presence this afternoon. We give you praise, we give you adoration, my Father, that you have given us another chance, another year, my Father, that God, we are here to receive your word. I pray, my Father, that you're going to use me as a vessel, that, my God, you're going to give me utterance, oh my Father. Give me boldness, my Father, that, oh God, as I share your word, it's going to bear fruits in 30, 60, and 90. For it is the mighty name of Jesus we do pray, trusting and believing. Amen. You can take your seat. Praise God. Praise God, church. Happy New Year. It is yet another year ya kwamba Mungu ametupatia tukaweza kumtumikia. Kwanza kabisa ningependa kumrudishia shukrani our overseer, Reverend Laban. We honor you, sir. We thank you for the opportunity as the youths to have a service. And ningependa kuwashukuru nyote wazazi kwa kunipa masikio yenu. Najua mimi bado naweza sema ni kijana mdogo. Sio jambo la kawaida. Niwashukuru pia vijana wenzangu, mko salama? Happy New Year. Pigie praise and worship team makofi, wametuongoza vizuri. Tupigie hata na wote ambao wametuongoza kutoka asubuhi, Tasesa, the ushering team kunao watu wa media, instrument pale. Haya, without wasting much time, I will dive into the word. And my topic of the day is the purpose-driven life. And media, unaweza niwekea Joel chapter 2 verse 4. Okay. Their appearance is like the appearance of horses, and like swift steeds, so they run. Next. With a noise like chariots over mountain tops, they leap like the noise Array. Next. Before them, the people writhe in pain. All faces are drained of color. Next. They run like mighty men. They climb the wall like men of war. Everyone marches in a formation, and they do not break ranks. So, as the word says, it is men who run by purpose. They are, as you can read from the word, they are already in formation and they do not break in ranks. So I'm going to define the word purpose. The word purpose means the intention for creating or manufacturing a thing. When God was creating Adam, he had a purpose for him. And today we're going to see the purpose or the purpose-driven life. So God is a God of purpose, and everything that he created iko na kusudi. There is a purpose for this mic that I am using. It is to amplify the voice. There is a purpose for this pulpit. That is to put my Bible, my notebook. So hata kwa watu kuna kusudi ya kila mtu ambaye aliweza kuumbwa, ya kwamba kuna wengi ambao wanaishi maisha haya wakiona ya kwamba walikuja kama makosa. They see themselves as a mess. But I came to tell you this afternoon that God made you for a purpose, and he has a purpose for you in this life. Purpose is not the same as ambition. Many of us here has an ambition. We want to be doctors, tunataka kuwa walimu wengine, wengine tunataka kuwa mainjinia. But that not the purpose. That is not the reason why we are being created by God. Purpose is a intention for creating. Why were you created? And you can find your purpose in God. Out of God, there is no purpose. So, let's look at the word of God in the book of Hebrews chapter 10, verse 7. Then I said, "Behold, I have come in the volume of the book. It is written of me to do your will, O God." As we can see, that was Jesus. He said that he came in the volume of the book. So in each and every one that is here in this place, inakuanga imeandikwa. Wakati unapokuja katika ulimwengu, kusudi yako inakuanga imeshaandikwa tayari. That's why you can see in the word, "Behold, I have come in the volume of the book. It is written of me." So the day you find yourself in the book, you begin to walk in the path of destiny. So you must discover where it is written about you. That is, you must discover your purpose for you to start to walk in the path of your destiny. God designed that you find your fulfillment when you begin to walk in purpose. So most of the times sisi kama wanadamu huwa tunajaribu kupata fulfillment kwa tunanunua magari, but I'm not saying kununua magari ni mbaya. It is fulfillment we are trying to find. Tunajenga manyumba, tunanunua mashamba, wengine tunaenda tunasoma madigrii, tunapata madigrii, wengine tunapata madiploma, trying to find fulfillment.
But that, I can tell you, that is not how we find fulfillment. Your fulfillment is in your purpose. Luke chapter 4, verse 17. And he was handed the book of the prophet Isaiah. And when he opened the book, he found the place where it was written, next. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the sick, to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at the liberty those who are oppressed. Next. To proclaim the acceptable year of the Lord. Then he closed the book and gave it back to the attendant and sat down, and the eyes of all who were in the synagogue were fixed on him. So, in this verse, it was Jesus finding his purpose in this particular day. Hapo mbeleni hakuna mtu alikuwa anatambua Yesu. He was just a normal man, a normal young man, until it reached this particular day ambaye alifungua this scroll na akasoma hayo maneno tumesoma ya kwamba the Spirit of the Lord was upon him. So your today start when you discover your purpose. So your today, ile siku, the day you will say my today has come is the day you will open the book and find whatever that is written concerning you in that book. Jeremiah chapter 1 verse 4. The word of the Lord came to me saying, before I formed it in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. This was God talking to Jeremiah when Jeremiah was still a young man. So Jeremiah was called by God and he started to say how he was young, but God spoke to him and he told him that he knew him before he was formed in the womb of his mother, and he separated him before he was born. Na akaweza kumpaka mafuta, akaweza kuwa ni nabii wa mataifa. So in each and every one who is in this place, there was a prophecy that brought you into this world. There was no mistake. Hakukuwa na mistake wakati uliumbwa. Kulikuwa na sababu. And that purpose, you will discover it today in Jesus' name. I say that purpose, you discover it in Jesus' name today. Yes. So everyone has a inferiority complex that is not solved by prayers, but by discovering purpose. In this life, it is said that each and everyone has an inferiority complex. Kuna ile uoga kila mtu anakuanga naye ndani. As I was coming to minister the word, kulikuwa na uoga. Ilikuwa inapita tu kwa tumbo. But the Spirit of the Lord says that His grace is made sufficient in our weaknesses. So, hii inferiority complex, it is not solved by prayers, but by discovering your purpose. When you discover your purpose, you will start, utaanza kutembea na ujasiri. Ukijua ya kwamba Mungu aliniumba nikaweza kufanya kusudi fulani katika hii maisha. Utawacha kutembea na uoga. Utaacha kutembea ukiwa unaangalia chini, uanze kutembea mabega ikiwa juu, because you have discovered your purpose in life.
Your place in life is not determined by you, it's determined by God. So outside of God, there is no discovery of purpose. There is only ambition. So kama nilivyosema awali ya kwamba tuko na maono kubwa kubwa, tuko na ambitions that we siku moja tutajenga manyumba, tutaendesha magari. That is outside God. But when you are in God, you will discover your purpose so easily. So I would like to dive into how to discover your purpose. How to discover your purpose. You know, most of the times watu wanakuja wanasema unafaa uishi maisha iko na kusudi, but it is very scarce kusikia mtu akikwambia the way you will discover your purpose. So, and to the young generation, don't say that you are too young to discover your purpose, because there was a king who was known by the name Jehoash. He was 8 years old when he was ordained to be a king. So there is no age limit in discovering purpose. Number one, it is your potentials or your potent. That is what is inherent. Your potential is the ability that has not yet been tapped or discovered. Your potentials are a pointer to your destiny. So you find that most of the people, ama kila mtu, there is this thing that you can do. For example, I can use the decoration team ambayo wametudecoratia hapa hii maua. That was their potential. It is creativity. Another example is the gypsum ambaye alikuja na plan, this plan to tengeneza hii gypsum. He had creativity. So there are people who are creative in life that may be in the line of your purpose. Unapata kuna mtu by nature tu anaweza tengeneza, pata watoto pale class 2 wanatengeneza magari, wengine unapata wanachukua bunduki wanaanza kushutiana. That is their potential. So number two, before we tufike number two, another potential ni music. There is some people ambaye wako na kipawa ya kuimba, wako na sauti. That is another potential. Unapata ya kwamba kuna wale wana struggle na kuimba, lakini kuna yule akisimama hapa tu kwa pulpit, you feel the presence of God. That is another potential. Another potential you can find it in the school ambayo wanasoma. Kuna wale ambaye wakiwa shule, wakati wale wengine wanatoka exam wakilia, wanasema mtihani venye ilikuwa ni ngumu. Kuna wale na ambaye their mind, they are too sharp, wanatoka tu wakismile. You think ya kwamba wametumia Mwakenya, but it is a creativity, it is a potential. So that potential can be used in the house of God. For instance, kuna wale watoto ama kuna wale watu by nature they have the leadership. Unapata pale shule kuna wale wanaongozaga wengine, wanaongoza wengine tuseme kwa strike, ama wako na sauti, wakisema tuende left, watu wanaenda left, tuende right, wanafuata right. So that is the potential that has not yet been discovered. Na ikikuja in the house of God inaweza tumika in the leadership team. So number two is passion.
Your passion. That is what you will do if you are not paid. Kuna wale ambao wanakuanga na passion ama kila mtu anakuanga na passion ya kufanya kitu fulani. Kama mimi pale nyumbani, I have a passion kutengeneza stima. Ikiharibika, my passion to build the electricity, to repair. So ukidiscover your passions, when you start looking at your passion, inaweza kupeleka to discover your purpose. Unapata wengine ukikuja hapa kanisani, kuna wale wako na passion ya kuserve. Unapata ako kila mahali, ako kwa keyboard, toka kwa keyboard naenda pale kwa media, toka kwa media kwa instrument. So that can be a blueprint to your purpose. So you have a passion. Kuna ile kitu wengine wakilia kufanya, wewe unaifanya tu kwa urahisi. For example, nikiwa pale nyumbani huwa napenda kuwatch sermon, lakini kwa my brothers and sister, wanaleta vita, wanataka kuona movie. But as for me, nikisikia sioni mahubiri nasikia hapana. Na kuna wengine hapa bado the same thing. Mwingine naye unapata anataka kusikiza wimbo before asikize gospel, asikii kama ako sawa. So passion it is another way to discover your purpose. So when you go at home, write down your potentials, write down your passion, ndio uweze kukua rahisi kudiscover makusudi yako katika maisha haya. Another thing, number 3, it is the place of consistent pain and anger. Everywhere you keep receiving consistent pain and anger, there is an assignment for you there. A good example is Moses. Moses alikuwa anapita pita wakati alikuwa kwa ufalme wakiwa Egypt, na akaweza kuona an Egyptian who was beating an Israelite, na akaweza kukasirika. Hapo ndiye alichukua mawe na akaweza kumuua huyo Egyptian. Ya kwamba hiyo inatupatia mwelekeo that that was his line of purpose later, ya kwamba Mungu aliweza kumuita aweze kuwatoa Israelite from Egypt to Canaan. Another example is Jesus. When Jesus alipata watu wakiwa kwa kanisa wanafanya kuuza na kununua, alijawa na hasira, akaweza kuwachapa akawafukuza kanisa, akasema that the house of the Lord is a house of prayer. So where you find consistent pain and anger, for example, unakuja hapa kanisa unapata kuna mtu unakuja kanisa unapata kuna mtu afanyi kitu mzuri, unasikia umejawa na ghadhabu. That could be your line of purpose. Also in pain, unaweza kuwa in the past kuna mahali ulipitia watu wakaweza kukuweka majeraha. For example, in the praise and worship team, nikisikia kuna kuanga na vikwazo. So unaweza pata ulikwazwa hapo ndio uondoke kwa praise and worship because there is purpose. Kuna kusudi hapo kwa praise and worship. So when you focus on the pain, on the past, on your past pain, it can be leading to your purpose, and you can discover your purpose easily. So when you discover your potentials in it, you will find your uniqueness. When you discover your potentials, your purpose, unapata kwamba you are unique. Kila mtu akiumbwa na Mungu aliumbwa akiwa unique. Ndio manake our fingerprints, they are not the same. Hadi for identical twins, Hakuna mwenye fingerprint yake inafanana na ya mwingine. Each and every one was born with a uniqueness, and in that uniqueness you find purpose. Your greatness is not your similarity in life with others. Most of the times unapata ya kwamba tunataka kuishi maisha the same na mtu mwingine. Unapata mimi, for example, ni msanii ama naweza imba. Sasa unapata my fellow youths, they want to look like me. And your purpose is not in the similarity of others, because each and every one was made with his or her own uniqueness. When you discover your potentials, now you start to develop it. Baada ya kwamba umejua mimi naweza imba, umejua mimi naweza hubiri, umejua kwa kanisa mimi naweza chukua kamera, naweza cheza keyboard. So the next step is you start to develop it. In this year, let's enter into our purpose. Ya kwamba mwaka unapoanzia, let it be our burden to walk in purpose. Ya kwamba tusiweze kuishi tu maisha ya kwamba tunaamka tu juu kumekucha. Let us have purpose. Let us discover purpose, and after discovering our purpose, let us develop it. Kama ni kuimba, anza kusikiza wasanii, na si wasanii wa secular. Kuna ministers of the gospel. Anza kusikiza ministers of the gospel, ya kwamba uweze kunurture your talent. Kama ni kuhubiri, kuna wale wahubiri wameitwa pengine kwa in your line of calling. Kama ni what next? What? Kama ni uombezi, anza kuingia katika uombezi, uanze kuomba. Anza kuomba Mungu akuingize katika kiwango ingine. So when you find your purpose, your potentials, your peace, your place in life, it will make you to honor and value who have find their own. So unapopata kusudi ama unapojua kusudi ya maisha yako na ukaanza kuishi katika hiyo kusudi, itaweza kukusaidia ukaweza kuheshimu wale wengine. Praise God. Praise God. So ukipata your purpose in life, you will start respecting others. Unapatanga ya kwamba there is many disrespect in life kwa sababu watu wengi hawajaweza kupata their purpose in life. Unapata, for example, mtu akiwa huko nyuma akiona mtu anaongoza pale praise and worship, nasema haongozi vizuri. Mwingine unapata ako hapa anahubiri, nasema huyu mhubiri huwa sisikii akihubiri vizuri. That is because you have not find your own purpose. When you find your own purpose, you will respect, utaweza kuheshimu, ya kwamba utajua si rahisi kusimama katika kusudi. So you respect other people's who have find their own purpose. The other thing I want to look at is the benefit of purposefully living. Number one, it brings clarity and direction. The man of purpose stays focused, is not chasing everything. The man of purpose is aligned to do his assignment. We can read that in the book of Psalm 32:8. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with me. So when you find purpose, God will guide wherever you are supposed to be.
You will have a path you will follow. So it will become different for you, difficult, that is, for you to be distracted. Ukipata kusudi ambayo Mungu alikuitia ukaweza kufanya, itaweza kuwa ni rahisi kwako kufuata. Kuna ile mwelekeo utakuwa unafuata, wewe utakuwa unaishi kwa sababu tu umejikuta uko uhai. You will be having a path that you will following. So another verse, Isaiah chapter 30 verse 21. Your ears shall hear a word behind you saying, "This is the way, walk in it." Whenever you turn to the right hand or whenever you turn to the left. So when you walk in purpose, it will help you to have a clarity and direction. So you will not waste the most time. You will know what to do per time. Kila masaa utajua ni nini utafanya ukiweza kupata kusudi lako ama ukijua kusudi lako katika maisha haya. Kama ni masaa ya kuomba imefika, it will be easy for you to pray. Kama ni masaa ya kusoma Bible, you will read. So number 2 is that purpose gives you inner peace. When you discover your purpose, you will not live under pressure. Most of the people in this generation, they are living under the pressure of social media. Vile watu wanavaa, vile watu wanaongea, magari ambayo watu wanaendesha, bila kujua ya kwamba wengine wao wanafanya deals ambayo sio safi. They are involved in wanainvolviwa na maovu. So when you find your purpose, you will have inner peace. Hautakuwa na mambo ya pressure ya hii dunia. We can read that in the book of John chapter 4 verse 34. John 4:34. Jesus said to them, "My food is to do the will of him who sent me and to finish his work." Those are the word of Jesus, that he was having a zeal to do the will of God. Alikuwa anauliza ni lini ataanza. So when you find your purpose, you will have inner peace. Hata kama unajua, for example, unapata miaka imeenda, the people in your circle wameanza kupata makazi, wengine wameanza kuingia kwa marriage, but as for you, you are still uko tu hapo tu, bado hujafanikiwa. So you will have inner peace when you are in your purpose, as long as uko katika kusudi lako. Hata hao wengine ukiona wameingia kwa ndoa, wengine wamepata makazi, you will not have any pressure. You will have this inner peace that even if it is not happening, you will have this assurance that it will happen one day. According to the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 11, that he has made everything beautiful in its time. Also, he has put eternity in their heart, except that no one can find out the work that God does from beginning to end. So, even if when it is not happening, you will have this assurance that in its own Beautiful time, God will make it happen. Number 3 is that you will have divine backing and provision. Praise God. When you find your purpose, God will support you to the degree of your alignment. The way utakuwa umejialign in your purpose itafanya kwamba Mungu akaweza kukusupport. Unapata most of the times in life tunateseka katika maisha haya because we have not yet discovered our purpose. Because in our purpose is where we find kuko na usaidizi. In our purpose ndio utapata Mungu amekusudia upate magari. In your purpose ndio utapata Mungu amekusudia uomoke. So you will have divine backing and provision. Let's read First Thessalonians chapter 5 verse 24. First Thessalonians 5:24. He who calls you is faithful. He who calls you is faithful, who also will do it. So that is the Bible that is confirming to us that God is faithful. And when he called you into your purpose, he will do it. So when you follow the direction of your purpose, you will have divine backing and alignment. Philippians chapter 2 verse 13. For it is God who works in you both to will and to do for his good pleasure. Matthew 6:33. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. So when you start, or when you find your purpose and you start working to your purpose, according to that verse, it says that the rest, all the things will be added. That ni hizo benefits zinakuja na finding your fulfillment, or finding not fulfillment, but finding your purpose. Number 4 is it gives you empowerment to impact others. So you find that every purposeful man or person is a savior to other people. Unaweza kuwa uko hapa na kuna mahali ulikuwa uokoe mtu, kama utaweza kutembea katika makusudi yako ambayo Mungu aliweza kukuumbia. So it gives you, our finding purpose gives you empowerment to impact others. Acts chapter 13 verse 36. For David, after he had served his own generation by the will of God, fell asleep, was buried with his fathers, and saw corruption. So the word of God is talking here about David, that after he had served his own generation by the will of God, he fell asleep. So David is a good example of a man who lived by purpose and was an impact to other people. The men who were with him in the cave of Adullam. The Bible says that the men were broken when they were going to that cave. But David aliweza kuwa train. Aliweza kuwa train wakakuwa soldiers. So walipokuwa wakiondoka katika hiyo cave, they were soldiers, they were men of battles.
So David was an impact to them. So when you find and start living your purpose, you will become an impact to your purpose. A good example is our overseer, Overseer Laban. Ya kwamba singekuwa nimesimama this pulpit kama hakuweza kufuata kusudi la Bwana katika maisha yake. So we are as a result of his purpose. So we are enjoying his impact. And number 5 is that it procures for you eternal reward and eternal legacy. So after all, ya kwamba after this life, what counts is what you would have accomplished, ambacho utakuwa umetimiza katika makusudi ambayo Bwana alikuumbia, ndio itaweza kuhesabu. Hii magari ambayo tuko nazo, and I'm not saying that it is bad to have a car or to be rich, but that will not count. What will count is, after all, is what you did in your purpose. Kile ambacho Mungu alikuumbia ukaweza kufanya na ukaweza kutimiza katika maisha yako, ndio itaweza kucount. So you will have an eternal reward after you lived in your purpose. 2 Timothy chapter 4 verse 8. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but to all who have loved his appearing. So that is Paul. He's saying that the Lord will crown. He will crown him after he, that is after he has accomplished his purpose. Hapo ambapo aliweza kutimiza makusudi yake ya Bwana katika maisha yake. Aliweza kusema ya kwamba Mungu ataweza kumlipa kwa ile kazi ambayo amefanya. So in this last point, it speak about eternal reward. That is the life that is after this, the life after death. Huko mbinguni tukienda, what will you take that you did in your line of purpose? Ya kwamba utapata most of the people are crying. Wakienda huko mbinguni wanaenda wanapata what God has invested in their lives is not what they did. Wao walienda wakaweza kufanya mambo ingine, wakatimiza mambo ingine, wakafuata their ambitions, but they failed to follow their purpose, to follow their purpose. So wakiwa mbinguni wakigundua makusudi yao ilikuwa ni gani, watalia. They will see that they have not done what was meant them to do. So I want us to look what purpose entail. What does purpose entail? Number one is divine intention for your creation. Is what God has in mind when he was creating you. What God has in mind when he was creating you. So as I said earlier, you are not an accident. There was that a necessity. There was a necessity for your creation, that which made God to make you. So when you find your purpose, or when you find your purpose, it gives you the security that your life cannot be wasted. So you find most of the people are complaining. Watu Wengi wanalalamika that mimi ni kama nilikuja kusindikisha wale wengine, mimi sijui ni nini ilileta hii ulimwengu, nilikuja kusindikiza wale wengine waweze kutimiza malengo yao. But I came to tell you this afternoon that you had a reason. Kila mtu ako na kusudi lake. So you are not a mess. Number two, in this divine intention, what is entailed in this divine intention for your creation, it will give you assurance. There is support for you. So in your purpose, there is an assurance. Kuna ile uhakika ya kwamba hautakosa chakula ama cha kunywa. Number three is that it will place a responsibility of research upon you. After you have discovered your intention for your creation, itaweza kukufanya ukaweza kuenda to the next step, ukaanza kumtafuta Bwana ili ukaweza kupata your assignment, ukaweza kujua ni kwa nini niliweza kuumbwa. So it will lead us to the next point, what purpose entail. Number two, assignment or calling. Assignment or calling. So in each and every one who is in this altar, there is a calling on your life. There is an assignment. Kila mtu kuna ile mwito ako nayo. So we can find that in the book of Ephesians chapter 2 verse 12. That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Next. But now in Christ Jesus, you who were once far off have been brought near by the blood of Jesus. Another verse is 2 Timothy chapter 1 verse 9. Who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given to us in Christ Jesus before time began. So the Bible says that God has called us with a holy calling. So each and every one of us has his or her own purpose. So hii mwaka, I would like to urge you to find your own purpose as the year starts, make it a burden ya kwamba ukaweza kutafuta uso wa Bwana, akaweza kukusaidia ukajua your purpose, ukaweza kujua your assignment, your calling. So another thing that purpose entails is that purpose entails identity. So in purpose, there is identity. After you have now find your assignment or calling, there is an identity. Kila mtu akona identity yake, and there is that identity which is in Christ. We can define their identities in three categories. It is four categories. Number one is that you are made as light. That is one of your identity in Christ. You are made as light. So we can read that in the book of John 1:5. And the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it. So a man of purpose walks in light. Unapokuwa mtu wa makusudi, unatembea katika mwangaza. Wale ambao wako shuleni, unapata you will be the light to the other students. For the one who are working, you will be the light to the commates or the co-workers. Sorry. So another verse is John 8 verse 12. Then Jesus spoke to them, saying, "I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life." First Thessalonians 5:5. You are all sons of light and the sons of the day. You are not of the night nor of the darkness. The Bible here is talking to men who have find their own path of purpose, and it says that you are the light and the sons of the day. Number two is that you are wind. You are wind. You know, it is written, it is said that the Holy Spirit descended upon the disciples as a wind. So your another identity is that you are a wind. When the enemy, ukiwa unatembea katika kusudi lako ama kusudi la Bwana katika maisha yako, anakufanya unakuwa wewe ni upepo. You find there are enemies who are trying to set trap for you, but you escape. You find an outside. An example is when Jesus alipomaliza kuhubiri, he was preaching in the temple, and the people wanted to throw him over the cliff, lakini aliweza kutembea, akaweza kutokomea katikati yao. That is what goes by the wind. Number 3 is fire. You are fire. Hebrew chapter 1 verse 7. And of the angels he says, who makes his angels spirits and his ministers a flame of fire. So the word of the Lord is saying that these ministers are the Christians, that you are a flame of fire. When you discover your identity, and the third identity, which is fire, unapata ya kwamba the enemy will try to come near you, but he will fail because you are a man of fire. And then lastly is that you are a rock. So Jesus is said is the immovable rock, is the first immovable rock, and he has also made you to be a rock. Ya kwamba unapata kuna masaa, kuna misukosuko unapotimiza kusudi la Bwana katika maisha yako. Kuna janga, kuna misukosuko, but according to the word, Jesus has made you to be a rock. You will stand on your ground. You will not tremble. We can find that in the book of 1 Peter chapter 2 verse 5. You also, as a living stones, are being built up a spiritual house, a holy priesthood, to offer up Spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Another verse is the book of Isaiah chapter 2 verse chapter 28. 28 verse 1. Where it speaks about a rock. We look at that, we skip that verse, and I will say that if when you are or you are a rock, that is when anyone hit you, he will be broken. But if you fall on anyone, he will be crushed. So another identity that God has put into us is that we are rock. Mtu akikugonga, akitaka kukukwaza, badala yeye wewe ukwazike, yeye anakwazika. You find someone at the place of work, pale unafanyia kazi, anataka ikuwe ni wewe utaumia, upoteze kazi, but unfortunately inamgeukia. So with that, ningependa kumalizia hapo na ningependa tusimame. And with that word, ningependa kufanya kuita kama kuna mtu yoyote yako hapo ambaye amekuja leo na hajaokoka, as I call the man of God to come and pray for you. Number 2, I will call mtu yoyote ambaye angependa kujua kusudi la Bwana katika maisha yake. Ninapomwita mtumishi wa Bwana akaweza kuja kuomba nanyi. Kuna mtu yoyote? Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu uniite, uniite. Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu uniite, niite. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, nitamani kutembea nawe, niongoze, niongoze. Let's clap our hands as we welcome the man of God.
Thank you. God bless you. Tumpatie makofi mazuri John. Hata mimi sina maneno ambayo naweza nikaongeza katika huo ujumbe. Kuna watu wengi ambao mko nayo maswali.
Juaje kusudi langu? Umejibiwa. Usiende Johnte, siwe ni pastor. Sasa hapa tunahubiri na wewe. Sasa tunataka tuombee watu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nimejua ni mwalimu wa neno. Praise the Lord. Taratibu. Ni vizuri unakuwa makini kusikiza mwalimu kwa sababu mwalimu ni pole pole. Pole pole mpaka upate. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umetumia kizungu kingi ni sawa tu. Mumeelewa. Kujua kusudi lako inakupatianga amani, pumziko. Jua passion yako ni nini, unachopenda kufanya. Fanya hilo jambo. Hapo ndipo. Hata mimi mwenyewe ninaangalianga, nikikaa ninaangalia watu ninaona ni nini huyu mtu anapendanga kufanya. Na mlipatanga wakati mmefunga macho mnapoabudu naona mtu anaabudu najua there must be a seed of a worshiper in this person. So sometimes unaangalia nini mtu anatakanga kufanya, unajua huyu mtu mzigo wake ni hii. So ni vizuri hayo mambo baba amekuelekeza, na pia kutafuta Mungu. Ngai nĩacokageria mũndũ. Mungu hujibu mtu, Mungu huzungumza na mtu na anakuambia wewe ni fulani. Mimi nilikuwa shule naongoza migomo shuleni. Sikuwa mimi najua naweza kuwa kuhubiri, lakini Mungu ndiye aliniambia you are this. Bwana Yesu asifiwe. So pia hivyo ambavyo umeambiwa, tafuta Mungu. Uria Ngai wanyũmbire njĩke atĩa, uliniumba nifanye nini dunia hii? Why did you bring me this world? Unileta nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na hapo ndipo mtu hupata, ni kweli, mtu hupata amani. Unapojua kusudi lako, mtu relax. Hupigani vita zingine bure, you don't waste your time. You focus na maeneo ambayo umeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu ambao hawajapata maeneo yao, utaishi kusumbua wengine. Kwa sababu hujui wewe ni wapi. Kila mtu akikuja hapo ni kupiga, kusonga, kuumiza. Lakini ukijua kusudi lako, tembea katika njia yako. Na hapo ndipo alipoanza nayo maandiko in the book of Joel. Ukijua maeneo yako ya mwito, utatembea katika hiyo laini. Hautaenda kujaribu kila kitu. Unakuta mtu wako hapa, mtu wako kule, mtu wako kule kwingine. Kwa sababu hajui kusudi lake. Anaumiza kila mtu. Kuna haja gani mimi niwe mhubiri na najua mimi nimeitwa kazi yangu nipitie hiyo laini? Si nipitie laini yangu ambayo nimeitiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hutakuwa na shida. Ile kitu inasumbua watu, wivu na mambo kama yale, kwa sababu haujui kusudi lako ni lipi. Ukijua una relax. Saidia wengine kupenya. Na amesema hayo maandiko, amesema ukipata kusudi lako unasaidia wengine. Wengine wanaweza kufanikiwa. Wengine wanaweza kuendelea. Unalea wengine, sio kukanyanga kila mtu na kuua kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Tafuta kujua kusudi lako. Unalo kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu, na ni vizuri kuomba usiwe kusudi lako ambalo uliitiwa kutimiza ni utimiza kama Judas, kumsaliti mwingine. Yale yale maandiko imeandikwa ya kwamba kuna wengine wataua wengine, watasaliti wale wengine. Yaani unabii wako uwe ni kutimiza katika yale mabaya, hiyo ni kusudi lako. Ni vizuri kutafuta neema Bwana kujua. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unanipata? Wale ambao wamehesabiwa watapata laana, yani wewe ndio wahesabiwa unatimiza neno hilo. Inaweza kuwa mbaya sana. So nataka tuombe tu, alafu kisha tumalizie. Na nataka vijana hao wote ambao wamehusika katika ibada ya mchana wanaomba wakuje tu hapa siku ya leo. Peter, ninaamini ya kwamba unaweza kuona vijana wako, unaweza kuona hawa vijana na kile kiko ndani yao. Acha tuwale. Si ndio wazazi? Praise the name of the living God. Let us give them an opportunity to grow. Wacha kile ambacho kiko ndani yao wakidhihirisha, wakitoe. Tuwasaidie tu kuwalea katika njia ambayo wanaofaa kupitia, kile ambacho wanachopaswa kufanya. Kwa sababu nao pia mtu anapoingia katika mwito ama unajua kusudi lako, kuna makosa mengi sana mtu hufanya unapoingia katika mwito ama unapojua kusudi lako. Mtu hufanya makosa mengi. Hata mimi huwa nafanya makosa mengi. Sasa ya kwamba kwa sababu umejua kusudi lako you are perfect. No, you are still the same man. You still have those weaknesses. Kwa hivyo ni kuvumilia mtu, kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nataka tuweze kuomba na vijana hawa. Today have seen mambo tofauti kwao. Apart tofauti na Sunday zile nyingine tumewapatia service. Praise the name of the living God. Kuna kitu umesoma uliingia katika nyumba hii? Wamama ninangojea ibada yenu, wazee ninangojea ibada yenu, ndiko